Oh, Teresa, umenikuta nikiwa natoka. Nina kazi nyingine ya kuweza kufanya. Nini kime ambacho kimekuleta ofisini kwangu? Hiyo shida ambayo uko nayo unaweza ukakutana na Sikinde na atakusaidia, kwa sababu nikiondoka mimi, Sikinde ndo huwa anakaimu kila kitu. Kwa hiyo sina muda wa kukaa hapa na kuanza kusikiliza hicho ambacho uko nacho. Tafadhali.
Bosi, nakwambia tena hutopenda hichi ninachosema. Huyu msichana ambaye umemleta amekuwa ni tatizo, ni janga la kila mmoja. Yaani huyu msichana ni kitu anachokiamua yeye ndo kinachofanyika bosi. Na sisi kwa kweli hii kampuni tulikuwa tumezoea kuishi maisha ambayo ni ya furaha. Unafanyaje kazi katika ofisi huna furaha bosi? Eh? Bosi, nina malalamiko mengi sana ambayo nimekuletea. Kuna utendaji ambao hauendi vizuri, hasa tokea huyu Sikinde amekuja. Bosi, kwa nini hukunipatia mimi hicho kitengo mpaka ukampatia huyu msichana? Ni kitu gani ambacho ulikiona kwake ambacho kwangu hakipo?
Come on, Teresia. What are you saying? Unajua the director of the company ni kitengo ambacho kiko very sensitive. Sasa tunawezaje kukitoa hicho kitengo hivyo tu? Tunawezaje? Do you think kwamba ni nyanya unazinunua sokoni na kuzipeleka nyumbani? Teresia, mimi na wewe tunajua vizuri namna ambavyo una perform majukumu yako, huwezi kujilinganisha na Sikinde hata mara moja. Hii ni kampuni yangu na mimi naweka mtu ambaye yuko qualified kukaa katika ile position. Sio kwamba naweka tu mtu kwa sababu nimeamua sasa nataka niweke mtu. No, haiwezekani hata mara moja.
Sasa bosi, kama unasema hivyo, ina maana mimi sikuwa qualified, si ndio bosi? Unaonaje nikiwatangazia wafanyakazi wote namna ambavyo ulinitongoza, namna ambavyo tuli share all the moment together? Unaonaje nikawatangazia watu hivyo? Bosi, unajua namna gani ambavyo mimi nakujua vizuri eh? Nakujua vizuri bosi, hoteli zote ulizonipeleka ukiwa unanitaka eh? Tulivyolala wote pamoja, niwaambie wafanyakazi wote namna ambavyo bosi ulivyo, au nataka nifanye sasa hivi nikichafue? Bosi, hii position ni ya kwangu. Huyo Sikinde mpeleke sehemu nyingine, hapa hapamfai. Yaani naongea mambo serious alafu unacheka. Unacheka Bob? Eh? Mambo ya ubosi na mfanyakazi wake utaisha sasa hivi. Unanijua vizuri Bob. Umesikia Bob? Ha?
Wacha nikwambie tena, nikwambie vizuri na akili kukae sawa sawa. Usiwaambie wafanyakazi wenzako namna ulivyokuwa mchafu, waambie kila mmoja. Huyo Sikinde unayemwona hapo alipo, hakuna mahali atakapoenda. She's perfect kwa hiyo position. As for you, ni bora ukakaa kwa kutulia, kwa sababu mimi ndo mwenye kampuni Bobo. Sikukulazimisha kwamba unikubali, haukuwa under 18. Hakuna mahali ambapo nitakaposhtakiwa. Uliyataka mwenyewe. You understand? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ka, niache niende na shughuli zangu.
Yaani bosi ananidharau mimi? Ananidharau? Kwa kweli ananidharau namna hiyo Teresia. Ina maana ananifananisha mimi na hicho kinyago cha mpapure? Yaani mimi naweza kufanana na ule mwanamke asiyejielewa, hana testi hata ya nguo, hakivaa hata afanani vizuri. Oh, come on. Haiwezekani. Bobu atakuwa nifanyii vizuri. Hanifanyii vizuri hata mara moja. Oh, nitafanya nini jamani Teresa? Nitafanya nini Teresa? Halafu ananitaja Teresia. My name is Teresa. Teresia is too local for me. Mama, shikamoo. Karibu mama. Marahaba Claudia. Hivi Claudia, nikuulize kweli, unauza duka lote hili la vitu vya thamani? Kweli mamako navaa mabati? Navaa mabati? Huwezi hata kunipatia ukasema mama, ngoja nikupe hii zawadi. Unajua mama, tumeteseka wote. Claudia, unajua namna gani ambavyo nilivyokuwa najitolea maisha yangu ili we mwanangu uweze kukua. Kweli leo unapata vitu vya thamani, unajishika na huyo mume wako kuliko nilivyokuwa mimi mama yako. Claudia, eti mama, umesahau kule ambapo tulitoka? Yaani unajua wakati wote unaniambia kwamba umefungua sehemu ya kuuza vitu vya thamani, sikujua ni kubwa kiasi hiki. Eh? Kweli mimi niko nyumbani pale napika ugali na pakua.
Ungeniita basi hata tuje tufanye kazi wote. Duka ni kubwa hili, linahitaji watu wawili. Mama, hicho nilichokifanya tayari nimefanya kikubwa sana kulinganisha na namna ambavyo nimeanza biashara. Biashara ni lazima tuwe makini. Sasa mama, tukianza kutawanya vitu, halafu hiyo faida inapatikana vipi? Duka linakuwaje? Mama, nilimwahidi mume wangu, nilimwahidi kwamba nitafanya biashara na itakuwa. Na Dadi ameniamini sana. Nataka nimuonyeshe ile imani yake aliyoiweka kwangu, sio kwamba imeharibika ama imepotea. Hapana, nataka nimuonyeshe kwamba mimi sasa hivi ni mtu mzima, nimekuwa na naelewa ni nini ambacho nakifanya. Mama, Dadi ana mipango mizuri sana na mimi. Dadi, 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 dadi. Nini Claudia? Wewe ndio wa kwanza kupenda. Nikwambia hata sisi tulipenda, mama zako tulipenda. Lakini wako wapi hao baba zako? Na bado walituacha. Sasa huyu unayemwita dadi dadi, wewe endelea kumuita dadi dadi. Atakapo kugeuka siku utashika adabu. Claudia, nakwambia wekeza kwangu kila wakati, ili leo na kesho maisha yakikuchachia, mama yako angalau kidogo nitakuwa nimesimama, nitakusaidia. Claudia, hebu kwanza leo mimi siondoke hapa bila cheni. Nataka cheni ya dhahabu na pia nataka jamani ereni nionekane basi hata japo angalau hepi nami nimekuza na nimezaa. Mama, kila kitu tayari kiko on stock, siwezi kukitoa mama. Alafu mama, cheni ya dhahabu, ereni za dhahabu hazionyeshi kwamba wewe sasa umekuza. Mama, lini utakuwa? Lini utaachana na ile taswira na yale mawazo ya nyuma? Mama yangu, hii ni karne nyingine. Mama, sikiliza nikwambie, sishindi kukununulia cheni ama hizo hereni za dhahabu, lakini nahitaji biashara hii iweze kukua zaidi, niweze na wewe kukufungulia biashara. Lakini nitawezaje iwapo mama wewe vitu unavyotaka ni vya gharama zaidi? Tujiwekeze kwanza, tukishasimama kwa miguu yetu miwili, hivyo vitu vingine vyote mamangu vinapatikana. Makubwa haya, watu wanasema ukiishi na mzee unaanza kufikiria kizee. Ndo wewe hapo. Hivi Claudia, unajisahau kitu gani mwanangu? Unajisahau nini mama? Unasahau ulikotoka? Unasahau kwamba ulikuwa staki shule? Huna shule yoyote hapo kichwani? Claudia, wakati unalia, sijui utalia wapi, kwa sababu hata kale kajumba ambako umenipangishia sio kaadhi yangu. Ha? Unanisikia vizuri? Sasa hivi ni zamu yako kunitunza. Claudia, usije kwangu unarudi unalia, kwa sababu nafasi umeipata ukaichezea. Mama, nakumbuka kila kitu. Nakumbuka namna ambavyo tulilala barabarani. Nakumbuka namna ambavyo tulishinda na njaa. Nakumbuka pia namna ambavyo tulilala na njaa. Nakumbuka tulikuwa hatuna mafuta ya kujipaka. Mama, nakumbuka kila kitu. Na ndiyo maana sasa hivi nimepata nafasi, inabidi niitumie vizuri. Mwanzoni nilikuwa siyaoni maisha yangu ya mbeleni, lakini sasa hivi na Daudi nayaona maisha yangu ya mbeleni. Mama, Daudi ananipenda. Daudi ni mwanaume ambaye ni tofauti na wanaume wengine. Mama, nakuhakikishia tena, sidhani kama nitalia, lakini nitaishi kwa furaha na upendo. Niamini mama, mbeleni kutakuwa na mazuri. Nitakaa hapo nikisubiri nione hayo mazuri. Mtoto mjalaana wewe, sijui ukoje yani. Ha, hujifunzi tu ha? Kupitia mimi mama yako eti eh.
Shemeji, naona duka linakuwa. Hongera. Kumbe biashara unaiweza shemeji. Vipi? Lakini unaona wateja wakiongezeka? Unaona kwamba hii biashara ikiwa ni biashara nzuri ya kufanya? Je, unapata faida? Kwa sababu hivyo ndo vitu vya msingi vya kujiuliza pindi unapokuwa unafanya biashara. Hebu niambie, umeionaje biashara wewe? Kwa upande wako? Mi naona kwa kweli duka limejaa, linaridhisha na inanipa moyo hata kwa kile ambacho nilikifanya.
Ni kweli shemeji, ni kweli unachokisema. Hapa dukani kwa kweli napata wateja. Nikisema sipati wateja nitakuwa naongopa mimi mwenyewe. Nikwambie tu shemeji, Yaani kule ulikonitoa kwenye yale matakataka ndiko ambapo pamenipatia nguvu na ujasiri wa kuweza kufanya biashara vizuri. Nimekuwa na nidhamu. Unajua shemeji, mwanzoni yani nilikuwa najiona kama vile ni mtu wa kujuta kila dakika, lakini nikuambie tu kwa sasa hivi yani mimi nimebarikiwa, na hapa unaponiona kweli kafaida kapo, kafaida kapo. Hebu njoo uone madaftari.
Shemeji, mimi nafurahi kama mambo yanaenda vizuri. Unajua mimi nakuombea tu mambo yaende vizuri, kwa sababu naona unajitahidi pia kuniwekea pesa kwenye akaunti na bado kidogo unamaliza na duka linakuwa la kwako. Nidhamu uliyokuwa nayo ndio ambayo inanipa furaha zaidi, na ndio iliyonifanya mimi mpaka nikafika hapa eh? Shemeji, wewe sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kikubwa kama hivi, lakini umefanya jambo kubwa sana.
Nashukuru shemeji yangu kwa kuniamini. Nashukuru kwa kuniona kwamba naweza nikanguruma na nikasimama kama Majuto, yule mwanaume ambaye amezaraulika sana. Kwa sasa hivi nikwambie tu shemeji, Asha kum sio matusi, nimerudisha nguvu za kiume. Unajua ukiwa una pesa, yani unanyong'onyea kila kitu, nikwambie tu, yani kila kitu unaona ni sawa, lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Majuto, hey, Majuto, nilijua tu siku moja nitakukamata. Ulikuwa hutaki kuniambia ni nani ambaye amekupatia hizo pesa. Sasa nimejua, kumbe unanizunguka na huyu mke wa kaka yangu, mnatawanya mali za kaka yangu, si ndio? Hey, pata chimbika leo. Changamka basi, umekuja kuomba kazi ya kufanya wakati hata ya kufanya kwenyewe kazi hujui. Hebu fanya uchangamke bwana. Hiyo kazi na juisi, kazi ya kutengeneza juisi dakika 5 tu, yaani unachukua muda wote huo. Ha, unanishangaza na kazi bado unaitaka. Hebu changamka bwana, usinipotezee wateja katika baa yangu tafadhali. Usijali bosi, dakika 15 tu juisi itakuwa sawa. Namalizia kuichuja ili uweze kupeleka. Usijali. Sawa basi, hebu fanya changamka, changamka mara moja. Rafiki yangu, hii juisi leo imechelewa. Nakwambia na mtoto mwenyewe anataka juisi mpaka ameanza kuchoka. Ha? Leo sijui kumepatwa nini hapa. Sielewi. Lakini ngoja niwe mvumilivu. Usije ukaanza kusema oh, mtoto wako anakupeleka puta. Nitulie mimi, maanake hilo jicho lilontolea rafiki yangu, najua kabisa kilichokuwa kinafuata. Amna rafiki yangu, nimekutizama tu, nimekumbuka namna ambavyo nilivyokuwa na mimba ya Ruthi. Unajua ni nilikuwa nikitaka kitu, naona kama moyo unataka kutoka. Chantel, nimeshaongea na yule meneja, amesema inakuja, vumilia kidogo, tuendelee kupiga hadithi. Lakini vipi, unajisikiaje? Unaonaje? Eh? Mambo yanaenda lakini. Kaka yangu anakujali vizuri. Hapo kwa Marco hakuna tatizo kabisa. Unajua namna gani ambavyo Marco anavyojali. Tena hasa kipindi hichi ndo nahisi kazidisha kujali. Halafu ana wasiwasi kila wakati. Yaani hata nikiamka usiku naenda msalani na yeye yumo. Sijui anaogopa kitu gani jamani. Yaani uzazi wa kwanza shida, lakini tutazoea nahisi. Kakaangu namwamini, namwamini sana. Afadhali akujali, kwa sababu asipokujali, yani mimi nitaenda hapo mwenyewe. Nitambeba mgongoni na kukimbia naye mpaka akili mkae sawa. Lakini kama nakujali rafiki yangu, basi mimi moyo wangu burudani, kwa sababu rafiki yangu kipenzi na kaka yangu kipenzi wanapendana. Na hiyo ndo furaha yangu mimi kama wifi. Ukimbie naye tena jamani. Sara. Chantel Gonzale, eh? Niliwasikia mkiwa unasema kwamba una ujauzito. Huo ujauzito hautofika popote. Marco ni wa kwangu, wa kwangu peke yangu, na hakuna mtu mwingine yoyote atakayeingilia mapenzi yetu. Hata huyo Marlene nitamtupa pembeni kama simjui.
Nimeingia katika penzi zito na Marco ndani ya moyo wangu. Nikilala, nikiamka, namwona yeye tu. Hakuna mwanamke ambaye atakuwa na furaha kama mimi Maria sina furaha. Chantel, ikiwezekana, may your soul rest in peace.